Kwa majina naitwa Robert Michael Ramae, ni afisa masoko wa kitengo cha Mkongo wa Taifa. Tunashiriki maonyesho haya kwa lengo la kuwajulisha wakulima, wavuvi na wafugaji kwamba tumekuja kuwawezesha uchumi wa kidigitali, na tunaenda kuwezesha uchumi wa kidigitali kwa kuwepo na miundombinu wezeshi ya mawasiliano. Miundombinu wezeshi ya mawasiliano inawezesha mawasiliano ndani ya nchi na nje ya nchi. Ndani ya nchi tumewezesha kuunganisha mikoa yote kwa Mkongo wa Taifa. Tumewezesha kuunganisha wilaya 114 kati ya wilaya 139 mpaka sasa, na pia tunaziwezesha nchi za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kuunganisha na mikongo ya baharini iliyopo hapa Dar es Salaam pamoja na mikongo ya baharini iliyopo Mombasa, Kenya. Hivyo nachukua nafasi hii kuwakaribisha Watanzania wote kutembelea banda la Nane Nane kwa ajili ya kupata huduma zitolewazo na Shirika la Mawasiliano Tanzania.
Kwa majina naitwa Husna Boaz, ni mwakilishi wa TTCL Pesa. Katika kipindi hichi cha maonyesho ya Nane Nane mwaka 2025, TTCL Pesa inakuletea huduma ya malipo kwa mkupuo. Ni huduma ambayo inawaruhusu wafanyabiashara, waajiri au hata vyama vya wakulima kama AMCOS kufanya malipo kwa mkupuo kwa wakulima, wafanyakazi wao. Malipo ni kama yanaweza kawa ni posho, inaweza ikawa ni mishahara au malipo ya mavuno. Katika kipindi hichi cha Nane Nane tunawakaribisha wafanyabiashara wote, wafanyakazi, vyama vya ushirika, AMCOS mbalimbali kukaribia katika banda letu lililokuwepo viwanja vya Nane Nane Nzuguni, Government Pavilion namba 4 kwa ajili ya kupata elimu zaidi juu ya huduma hii ya malipo kwa mkupuo. TTCL tunakuambia rahisisha malipo ya wakulima kwa mkupuo na TTCL Pesa. Hatuja focus kwa wakulima tu, wafanyakazi, watu wowote ambao wanafanya malipo kwa kikundi cha watu tunaweza kuwapatia hii huduma kwa ajili ya kufanya malipo. Malipo hayo wanaweza wakalipa watu kuanzia 200 hadi 500 ndani ya dakika moja tu. Kwa hiyo ni huduma ambayo ni rahisi, haina mlolongo mrefu na nafuu na salama.
Naitwa Geoffrey Mlewa, natokea TTCL, kitengo cha Kituo cha Taifa cha Kuhifadhi Data Kimtandao. Tunamhakikishia mteja wetu kwamba usalama wa mifumo yake ni wa hali ya juu kulingana na teknolojia tunayoitumia na watu waliopo. Kwa hiyo tunaacha yeye, atatuachia sisi matatizo yake au ile headache ya kuwaza vipi nikiibiwa mifumo, vipi ikiungua, umeme ukikatika, internet ikiwa slow. Kwa hiyo yote kituo kinaibeba kwa niaba ya mteja, alafu sisi tunamwacha aweze kuendelea na biashara yake kama kawaida, lakini tunamhakikishia kwamba usalama wa mifumo yake, upatikanaji wa mifumo yake iko sehemu salama.